Zovuga kwa bale babagabo bavuze ukora kazi ubuzi buragenda. Reka tulime sha, reka tulime bila kulimugira ngo nyebo nditwoja. Ubona siye kubona amaso nayo we usanga ndavuna ibigori birera kubera amacange ntabona. Ibi nabyo ntabwo ndetse kubikora usanga ibigori byanjye ntibyeze, amaso nayo arandya ntakize nese ubu nyene yemwe nshobora kubireka nyene bundi ibi bintu nkabireka byose kandi ndabiretse ibi. Biciye naho usanga nabwo biteze. Basi ubu nyene bundi bishobora kubireka kandi ndabiretse ibigori noshimye kuyo misi ndamubona. Baba CHUKI, wewe Baba CHUKI, nilikwambia we Baba CHUKI, stop hapo. Sawa.
Vipi tena?
Baba CHUKI, naomba umkae mwanao. Baba CHUKI, haiwezekani mtoto anakuja kwenye kikao anaharibu kila kitu, anaharibu mipango yote eh? Kafanya nini sasa? Wawekezaji wote wameondoka, wameacha kila kitu eh? Baba CHUKI, haiwezekani mtoto mmoja aharibu maisha ya wanakijiji. Kwa hiyo sasa usipomkanya mwanao tunakufukuza na familia yako bwana.
Unavyoongea hivyo unanikosea. Serious nakwambia. Kwa sababu mimi sielewi lolote. Mimi natoka zangu hivi kufukuza ngedere naenda zangu nyumbani saa hizi. Yaani saa hizi, yaani mimi masuala yote ya kikao mimi sijui lolote.
Wewe Baba CHUKI, sikiliza, usijifanye kama hujui. Unajua mwanao umemtuma aje kuharibu katika kikao kile. Yani haiwezekani mtoto aje aongee mambo ya shabara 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 wakati ni mtoto. Lazima umemtuma wewe. Kwa hiyo sasa, kwa sababu wewe ni baba wa mtoto, naomba mtoto yule uende ukamkanye. Pasipo hivyo sasa tunakufukuza katika kijiji hiki, tusikule kabisa. Baba CHUKI we, baba CHUKI wewe.
Sikiza nikwambie, labda mama yake.
Sasa mama yake anakaa nani?
Saa hizi mimi natoka shamba saa hizi. Sasa sikiliza nikwambie, Mama CHUKI leo mimi atanikoma.
Wewe sikiliza, huwezi kusema kwamba wewe huwezi kusema kwamba si mama yake.
Nimeshakwambia Mama CHUKI leo mimi atanikoma.
Sasa mama yake anakaa nani? Sasa anakaa na wewe. Unatakiwa umkanye mama yako, mama yako tena. Unatakiwa umkanye mke wako na mtoto wako tena.
Nimekuambia hivi, leo atanikoma Mama Chuki.
Sasa nyie lazima tuwafukuze katika kijiji hiki. Hatuwataki tena sasa hivi. Wewe ngoja, naenda kuweka na kijiji wote. Wewe utaona wewe Baba CHUKI wewe. Wewe muone naondoka na kuondoka.
Malezi yako ya mtoto. Sasa amemtukana mwekezaji leo. Sasa haya ni mambo gani hayo sasa?
Hivi Baba CHUKI unavyonilalamikia mimi, huyo mtoto mimi hata anapoondoka hajaniaga.
Sio kwamba hajakuaga bana. Yeye ameondoka hapa wakati no.
Tatizo wewe Baba CHUKI unakuwa unachukulia kitu cha mimi ninapokuambia.
Nimekuambia
Baba CHUKI
wewe kimya. Nimekwambia yani mimi napata lawama kila siku kwa mtu anafanya.
mimi mwenyewe kanitoroka mimi Baba CHUKI umeshazoea kunipiga kama gunia.
Nimekuambia anafanya nimeshakwambia sitaki, nimekuambia. Nimekwambia ole wako, nimekwambia nisikie kwamba ameondoka mtoto.
CHUKI mimi mwenyewe kanitoroka
Anakwenda watu kana wekezaji maana yake nini? Mimi napata lawama wewe. Nimekwambia nitaenda kukaba leo nakuua.
Baba CHUKI umeshazoea mimi unanifanya kama mnyama.
Yaani nimeshakwambia leo nakuua nimekwambia.
Unaniumiza.
Leo mambo gani unanifanyia fanyia?
Mbona upo kwenye choo cha wasichana?
Wewe na kuhusu nini?
Vyovyote si vipo lakini.
Vyovyote ndio vipo na kuhusu nini? Watoto wa kike wawili shule nzima hii. Hiki choo cha wanaume, yaani wanaume wenzetu basi tu mjijui.
Wewe na kuhusu.
Ila nichikaoleweni huko zenu tena washaondoka shule baki sasa tu watu wa kiume baki nini hapa shuleni?
Wewe umeoa?
Ndio nimeoa, wewe unachukuliaje?
Mke wako huko?
Achana na mimi, unaingia chooni wengine.
Sisi tunaingia wakati upo hapo.
Sina walinda.
Tumeambiwa tunataka kulindwa.
Basi una haja labda sitokisha kazi.
Nipe begi langu.
Asa utaenda kukojoa wapi?
Nenda kukojoa huko mbele.
Hata kwenye chupa kakojoe. Waangaliwa vibaya.
Nyingine.
Hapa wana bahati, yaani hapa nilikuwa nataka waingie, yaani wangekoma.
Tena mtoto alifanya kwa mtoto alifanya anisi yule.
Shule yenyewe imebaki wanaume tu.
Ningemaliza.
Babu hapo. Sema nao una tamaa wewe.
Sio na tamaa hii.
Tuondoke class tena.
Kifuto na kijua kifute.
Mama. Mama. Maji hayapo tayari.
Naomba basi niweke mguu hapa. Toa. Nikande.
Wapi sasa?
Yaani humu wote unaniuma. Umu. Umu. Anachemka kweli haya. Taratibu bwana, niumiza.
Pole.
Taratibu. Maji ya moto hayo.
Pole. Hivi mama, baba atakupiga mpaka lini?
Kelele huko. Wewe si ndio chanzo? Au unanikebei? Wewe si ndio chanzo cha kufanya mpaka mimi babako ananipiga hapa? Kila anapokuambia uolewe hutaki. Unaacha kutafuta mwanaume kaolewe, ndio unataka hivi babako kila akirudi mimi anigeuze kama gunia la mazoezi. Wewe ndio furaha kwako, acha nipigwe. Tunajisikia leo unavyonikanda maji hivi. Tena usinitie sindano kwenye kidonda ujue.
Lakini mimi sijataka akupige. Ila si angekuacha kidogo upumzike. Kila siku yeye anakupiga tu, kwani wewe umekuwa ngoma sasa? Anapokupiga hivi unajua anakuumiza.
Kama ananiumiza kwa nini usitafute mwanaume kaolewa? Mi shida yote nayoipata ni chanzo ni wewe. Tafuta mwanaume kaolewa, yote haya hayatakuwepo.
Napenda sana kunilazimisha niolewe.
Ah, tunapenda kulazimisha. Kwa hiyo utakaa hapa kwangu mpaka lini? Naona nataka uzeekee hapa pasi ndio? Ndio unyamaze hata mimi nipigwe. Koja babako anipige tu mimi. Na hisi wewe ndio unafurahi. Kama hivi unavyonikanda kanda hivi, kanda vizuri. Akirudi tena anipige. Wewe mtoto chuki wewe. Huna hata uchungu na mimi mamako. Aumalize hapa ukapike. Babako akija hapa unamjua. Malizia hapa nenda kapika chakula kikute mezani. Umenielewa? Ukishapika endelea na kazi zako zingine zote huko ndani, sawa? Chuki, unanisikia?
Sawa.
Huyu mtoto.
Hodi.
Karibu dada.
Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Pita huko kwenye mkeka dada.
Asante.
Ah, shikamoo.
Marahaba, vipi hali za hapa?
Salama. Salama.
Nimepata taarifa huko mtaani wanaongea umepigwa, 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 umepigwa. Haya, ulichopigiwa ni nini?
CHUKI huyo dadangu. CHUKI alienda sijui amevuruga, kulikuwa na kikao huku, kaenda kavuruga, kawavuruga na wawekezaji wameondoka, yani kukawa tena hakuna kikao. Sasa babake kulisikia hilo neno, basi kalibeba kama lilivyo, kanipiga jana, unavyoniona kama unavyoona mpaka alama hizi umu mote umu, yani amenipiga, sikujua kama nitaamka. Ananiambia mimi langu moja na CHUKI, sitaki aolewe, na atanipiga mpaka ataniua.
Kwanza huyo CHUKI mwenyewe yuko wapi?
Yupo jikoni.
We CHUKI,
Abe.
kitu gani sitaki hata shikamoo yako kuiona ni mali. Kanunue kiatu ili uvae. Haya, wewe huyu mamako anapigwa na babako kwa sababu gani? Nakuuliza wewe. Kwanza alafu naongea umenisimamia. Ndio adabu za wapi? Hebu kaa chini. Kaa unisikilize ninavyoongea. Nakuuliza huyu mama anapigwa kwa ajili yako ni kwa sababu gani? Eh? Mbona unijibu? Nakuuliza mbona unijibu? Umenyamaza kimya. Wewe ni mjeuri eh? Sasa nakwambia hivi, utaolewa.